Zoa is the way to go.
Nywele ambazo ziko natural ni nzuri kuliko zile weaving. Yaani ni bora uwe na nywele yako ya asili kuliko kutumia weaving ya aina yoyote ile. Kwa sababu tuwe wa kweli na wazi, ma weaving hayatupendezi. Yaani tunavyovaa weaving ni sawasawa ile ya labda fashion isitupite, lakini ukweli ni kwamba weaving hamna inayompendeza. Yaani mtu weaving haiwezi kukupendeza kama ukiwa na nywele yako ya asili. Sio kama najifagilia kwa sababu labda mimi nina natural hair na matunzo.
Kuna binti moja nasikia hapo anatamani na yeye kuwa kama wewe, abaki binti wa kiasili, awe na mvuto kama wewe, naye ataitunzaje nywele yake?
Ukizungumzia kwenye upande wa nywele zangu, mimi binafsi hapo awali nilikuwa natumia sabuni za aina mbalimbali. Yaani zile sabuni za unga natumia, yani nilikuwa sijali nywele yangu kiufupi. Lakini niliona nywele yangu inaanza Yes, nilikuwa niwe mkweli, nilikuwa natumia sabuni ya unga.
Mpaka sabuni ya unga ulikuwa unatumia kwenye nywele?
Naosha nywele, lakini muda mwingine nywele yangu ikawa inapauka, inabadilika rangi. Nikakaa chini nikafikiria, napenda nywele zangu za asili. Kwa nini nakubali nywele zangu ziwe na muonekano ambao sio mzuri? Hata nikipita mtu aseme si bora angeweka weaving. Nikakaa chini na kutafakari, kwa nini nisitumie bidhaa za asili? Kama tunafahamu kuna bidhaa nyingi sana za asili, lakini mimi binafsi niliamua kutumia Grace Herbal Shampoo ambayo nasafishia nywele zangu na nywele yangu inabaki kuwa na rangi yake ya asili. Inakuwa nywele nyeusi, nywele inachambuka vizuri kama unavyoziona.
Yeah.
Yes, na nikimaliza natumia Grace Avocado, mafuta ya mgando ambayo napaka kwenye nywele yangu na nywele yangu inang'aa.
Uko vizuri.
Sikufichi, popote nitakapopita kila mtu aniambie I love your hair.
Wow.
Yes. Kwa hiyo Okay, thank you.
Me too, I love your hair.
Lakini ndio hivyo, yani siri ya mafanikio ya nywele yangu ni Grace Herbal Shampoo na Grace Avocado, ndio inafanya nywele yangu ina shine, watu wengi wanaipenda.
Zoa is the way to go.